Mkuu wa wilaya, nikushukuru sana kwa kunikaribisha, lakini kushukuru kwa taarifa nzuri ambayo imeandaliwa vizuri, na nishukuru kwa initiative nyingi mkuu wa wilaya ya Same ambao unakuwa ukizifanya. Nawe ulipata mimi kunialika mara kadhaa kuweza kuja kushiriki nanyi katika mipango mbalimbali. Bahati nzuri au bahati mbaya, ratiba ikawa inaingiliana na mambo mengi, sikuweza kufika katika zile forum mbalimbali ambazo ulikuwa ukinialika, ambazo forum zile lengo lake ni kuhakikisha kwamba Same inasimama. Same kama kauli mbiu yenu inasema Same is not the same. Mkuu wa wilaya umekuwa ukijitahidi sana kufanya kazi, hongera sana mkuu wa wilaya ya Same. Umejipambanua kuwa mbunifu katika mambo mengi, mambo mbalimbali ambayo niseme kwamba ni mambo ya msingi sana kwa wilaya hii yetu ya Same ambayo ni wilaya kongwe sana. Na kwa hiyo imekuwa ni mambo ya msingi ambayo kwa njia moja au nyingine yanasaidia sana kwa kiwango kikubwa kuisukuma mbele wilaya yetu ya Same. Lakini binafsi naomba nimshukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, mama yetu Anna Mghwira kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini nimshukuru sana katibu tawala wetu. Nishukuru mkuu wa wilaya aliyozungumza leo hii. Wilaya ya Same nakumbuka ni miongoni mwa wilaya ambayo zina changamoto kubwa ya maji. Ndio maana serikali kupitia mpango wake wa kutafuta fedha ilipata fedha zaidi ya shilingi bilioni 241 kwa ajili ya mradi unaoitwa Korogwe Same mpaka wapi? Mwanga. Mradi huu mkubwa wenye thamani wa shilingi bilioni 241. Na katika kipande hicho kinachogusa hapa katika wilaya yetu ya Same zaidi ya shilingi ile bilioni 80 na zinagusa hapa Same. Kwa hiyo mradi wote wa maji lengo kubwa ni kwamba uweze kuwasaidia wananchi wa Korogwe, wananchi wa Same, hali kadhalika wananchi wa Mwanga ambao chanzo chake ni bwawa la Nyumba ya Mungu. Japokuwa hapa katikati kipindi kile nilikuwa sikufurahishwa sana na ile swala la uuzaji wa mitambo ambayo nadhani ilikuwa ya sekta ya kilimo katika mradi wa umwagiliaji. Nadhani vyombo mbalimbali vilikuwa vinafanya uchunguzi katika jambo lile. Jambo lile sikufurahika nalo katika eneo hili la Same. Lakini hali kadhalika bado Same, niko hapa na watendaji, ukusanyaji wenu wa mapato bado haujaniridhisha. Ndani ya miaka mitatu ukiangalia trend, kila nikisoma hapa trend inashuka. Tumetoka asilimia 87, tumekuja asilimia 70. Sasa ukiangalia katika mwaka wa fedha ulioisha tumefika asilimia 60. Hili sio jambo jema. Ukipima kwa performance ya ukusanyaji wa mapato hainiridhishi. Na ndio maana nimekuwa na utaratibu wa kutoa quarterly report ya ukusanyaji wa mapato. Nikisoma Same bado spidi yake ilikuwa sio nini? Sio nzuri. Mpaka mwaka wa fedha unavyoisha Same mlikuwa bado hamjakusanya vizuri. Na ndio hili hapa angekuwepo leo mkurugenzi, bahati mbaya, bahati nzuri anaenda kushughulika na shughuli nyingine. Nitaka nizungumze kwamba katika jambo hili sikuridhika nalo katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Sasa viongozi mliobakia, endeleeni kusimamia vyanzo vya ukusanyaji wa mapato. Mapato target mliowekea lazima ikamilike. Mnapokusanya kwa asilimia 70, kwa asilimia 60 haitii moyo. Haipendezi, sababu halmashauri lazima iweze kwenda kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Lakini nafahamu inawezekana kuna mambo mengi yalikuwa yanachangia hiyo. Ninyi timu mliobakia mhakikishe sasa mnaenda sambamba katika ajenda ya ukusanyaji wa mapato, lazima isonge mbele. Halmashauri hii lazima ikusanye mapato kwa ajili ya kuhakikisha miradi yote inakamilika kama mlivyokusudia own source. Ninafahamu mmetoa wastani wa shilingi takriban bilioni 800 plus kwa ajili ya makundi ya vijana, walemavu na hasa vile na kina mama. Lakini yale yanapatikana kutokana na zile own source correction. Kama hatukusanyi vizuri, maana yake nini? Tutashindwa kupeleka zile asilimia 10 ipasavyo kusaidia vikundi mbalimbali. Kwa fedha, idara ya fedha tumeelekeza kazi yote ifanyike kwa force account, lazima ikafanyike vizuri. Ninataka ndani ya miezi mitatu miradi ambayo tumeelekezea fedha iwe imekamilika. Hii ndiyo maelekezo ya serikali na ndiyo ndoto ya Dr. John Pombe Magufuli, anataka kuona kazi hii iweze kufanya kazi. Ndugu zangu watumishi, nendeni mkafanye kazi. Fanyeni kazi. Mimi hapa waziri wenu leo hii nimeamkia Tanga. Nimekagua na kuzindua mradi wa dampo. Nimeenda ujenzi wa ofisi na ujengo kwa own source jengo la halmashauri pale. Nimetoka nimeenda katika ujenzi wa mradi mkakati. Nimetoka pale nimeenda katika ujenzi wa mradi wa barabara. Nikatoka nikaenda Muheza nikafanya kazi ya ujenzi wa sekta ya afya. Nikatoka hapa nikaenda Korogwe, saa hizi niko hapa. Sasa nitakushangaa wewe ndugu yangu hapa Same, hutaki kufanya kazi, umekuwa mshona suti huko ofisini. Nitakushangaa. Nitakushangaa sana kama waziri wako anahakikisha miradi naenda kuikagua, wewe huko hapa Same unashindwa kufika site kwenda kukagua miradi yako.
Nenda kafuatilie miradi, na niagize kwa watumishi wote katika mamlaka za serikali za mitaa. Sitaki watumishi wazembe. Wizara hii mwanzo ilitukanwa sana, ndio maana hata viongozi wake walikuwa wanaitwa wa mawaziri mizigo. Ukifuatilia speech ya Mheshimiwa Rais baada ya ajenda ya Arusha, tukamwambia ofisi ya TAMISEMI uzembe, miradi isiyokidhi viwango, watu hawafanyi kazi. Fuatilieni speech iliyotoa Mheshimiwa Rais mwaka 2015. Sasa nikasema ndani ya miaka hii mitano tunataka tubadilishe utendaji wa kazi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo hii ukizirenki wizara tatu bora, TAMISEMI imo tatu bora. Piga makofi tafadhali. Hatutaki uzembe. Na naomba niwaambie, usipofanya kazi unang'oka. Sawa? Hapa nimesikia kuna tatizo la mkuu wa idara. Idara ya nini? Ya kilimo. Anaokaimu nani?
Iko
Hey, wewe elimu yako ni nini?
Ni degree ya science ya elimu na ushauri kilimo.
Elimu ya ushauri kilimo.
Ndio, agriculture extension.
Agriculture Extension.
Ndio, Bachelor of Science in Agriculture Extension.
Sasa kwa nini mpaka leo hujakuwa mkuu wa idara?
Basi watumishi
Mheshimiwa Waziri, tumeshapeleka jina lake ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kwa ajili ya vetting. Kwa hiyo tunasubiri.
Mmepeleka lini?
Tumepeleka mwezi uliopita, mwezi wa 5.
Mwatano.
Ndio.
Uko daraja gani sasa hivi?
Ni principal
Senior au
senior, nishapita senior.
Ushapita senior kwa sababu aidha ungekuwa sengine bado hujafika katika level la kuwa confirmed, kwa sababu wakati mwingine mtu unampeleka anakaimu nafasi, lakini anakaimu nafasi hana sifa ya kuwa nini? Mkuu wa idara. Lakini huyu anatosha, alafu ni msuaso. Maana na mimi nimesoma SUA na inawezekana miongoni mwa watu niliokuwa na wanyoa ni huyu, maana mimi nilikuwa kinyozi kule SUA. Hey, mimi nilikuwa nina saluni yangu Jafo Hair Cutting Saluni. Inawezekana huyu wakati anapita alikutana na hiyo saluni. Tokea mwaka 98 saluni iko pale. Na mimi nikiwa ninanyoa.
Sawa kabisa. Na mimi nimeingia pale 98 2001.
Hey, manake alipata upako hiyo saluni. Sasa kama ni hivyo, huyu basi malizeni, manake otherwise nitaka niagize leo hii aletwe mkuu wa idara mpya. Kama mtu ana qualify kuwa mkuu wa idara, hawe mkuu wa idara. Unless otherwise awe na matatizo nini mengine. Lakini kama kweli na nyinyi mshapeleka, basi tutaongea na wenzetu wa utumishi.